Hujawahi kuomba hekima. Kaa chini, panga ratiba, sio kauli mbiu ya mchungaji. Tutakuwa na maombi. Na unasema katika yale maombi ndio naenda kuomba hekima. Wewe peke yako binafsi, kutokea kwenye nyayo za miguu yako, kania, weka nia. Mwambie Mungu nitafunga siku 3. Nataka niseme habari za Suleiman. Kwa nini ulimpa hekima? Kwa nini alitaka hekima? Tusemezane hapo tu. Ilikuwa na faida gani kwake? Na kwangu je? Yaani uhusiano wako wewe na Mungu unauboreshaje kwenye swala la hekima? Ndio point nataka kuisema. Sikufundishi hekima kama kitu cha kujivunia. Na kufundisha hekima kama kitu ambacho kitakufanya uyafanye mapenzi ya Mungu vile kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka kutoka ndani yako, sawa sawa na zile hekima na maarifa na akiba alizoziwekeza kwako. Unajua kwa nini tunaokoka? Tunaokoka kwa sababu Mungu aliwekeza tangu tumboni mwa mama kwetu. Ndio maana ukitoka tumboni anaanza kufuatilia. Ukienda na mwanamke unakamatwa ugoni. Ukiiba unakamatwa naye kwa ndani. Sema mimi na bahati mbaya, kuna watu wanaiba kila siku na wakamatwa. Lakini mimi nikigusa tu ndani. Bwana kuna vitu anafuatilia aliweka huko ndani ambavyo leo hii ndio vimekufanya umeokoka. Kwani Biblia inaeleza kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa alituchagua. Sasa ukifikiri kwamba hakuwekeza, aliwekeza. Ukifikiri ulizaliwa tu cha, ukaona, mimi nimeokoka. Hata tangu anasema kabla misingi ya ulimwengu sijaweka mpango wa kuumba ulimwengu, yani sijafikiri, nilishakuchagua utakuwa wa kwangu. Sasa hii sehemu watu wengi wakatuhitaji. Si kwa nini tunapuuzia. Lakini napokupa leo somo la hekima, jaribu kutengeneza picha ya kwako wewe na Mungu mna uhusiano gani? Na wewe ni shahidi, moyo wako ni shahidi. Wewe na Mungu mna uhusiano gani? Ni nyinyi siri yenu huko. Mimi nachokoza tu siri yako wewe na Mungu itengeneze ikabaki siri, lakini tukuone wewe ni wa Mungu, tusikuone wewe wa shetani. Sasa hekima kazi yake inakusaidia na kukusukuma kufanya kazi ya Mungu, kufanya yale Mungu anataka yafanyike. Ndicho alichoomba Suleiman kwamba sitaki fedha. Fedha hizi kunisaidia kufanya kazi yako. Kwa sababu fedha haifukuzi mapepo. Ni hekima inafukuza mapepo.